Thank you very much. Karibuni sana wateja, mandugu na madada. Tuko hapa kimjadala na kuzungumza kuhusu dini na makanisa yetu, pale ambapo nataka kujua ukweli wa madini yetu. Kwanza tunaenda kujitambulisha na majina pale ambapo naitwa Jacob Kimanzi. Naye ndugu yangu hapa anaitwa
Mimi najulikana kama Alex Mumo Kareti.
Yes.
Kwa mtandao unaweza nipata kwa jina ambalo najiita Kareti TV kwa YouTube au kwa TikTok ama kwa Facebook utanipata pale.
Okay.
Na mimi ni muumini wa Kikristo na nimeokoka na imani yangu ni imani ya kumcha Mungu yani.
Yes. Yes. Okay.
Yeah.
Thank you very much. Na ndugu yangu hapa pale.
Na mimi hapa kwanza kabisa namshukuru mwenyekiti kwa kunikaribisha, na nianze na majina, naitwa Mwalimu Mambo, na katika mitandao ya kijamii ambayo ni YouTube na TikTok natumia hiyo jina Mambo TV.
Na kusikianga eh.
Na katika wavuti wa Facebook natumia jina inaitwa Maondo Maeria. Ukiingia pale tutakutana, Tutapatana na sarakazi kweli kweli pale.
Kweli.
Haya, mimi nimekuwa nikifuatilia huyu jamaa anaitwa Karedi TV na nikaona kuna vitu ambazo anapost ambazo ni zinakaa ajabu ajabu hivi, kwa sababu anaonyesha ni kama anataka kuonyesha kwamba unaweza ishi bila kutumia madawa, yani you can live without using some medicine.
Ni kweli kabisa.
Na kwa hivyo mimi nikajituma moja kwa moja Mambo TV nimtafute na nimuulize maswali kwa ajili ya watazamaji na ili dunia iweze kujibika na pachimbike kweli kweli.
Ah, asante mtazamaji amefika.
Okay.
Asante, ako sawa.
Marafiki wangu. Okay. Okay, tuko naye ndugu pale naye ajitambulishe majina kamili.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Mumo Kimanzi, ukipenda Sami.
Sami.
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya yaani kama mwanafunzi ili kufuatilia mada ya siku ya leo.
Kufuatilia. Ah, okay. Thank you.
Okay. Tunaenda moja kwa moja kujua hili neno pale tunaye Mambo TV na Crazy TV. Pale Mambo TV ako na maswali kuhusu hii dini ya Kareti TV. Pale Kareti ataenda kumjibu kulingana na dini yake na kulingana na Biblia ilivyosema.
Kabisa.
Na ndugu yangu umwelezee Mambo TV kulingana na Biblia Na kulingana na Biblia.
Kulingana na Biblia. Biblia ni kabisa tutamjibu kwa. Naye aulize maswali imo katika Biblia hii.
Okay.
Yeah.
Yes, Mambo TV.
Ah, naam.
Naenda kukaribisha na maswali yako. Umeniambia kuna maswali mengi nataka kuuliza Kareti TV. Karibu sana na maswali yako.
Asante sana mwenyekiti. Na mwenyekiti, naomba unilinde kwa sababu ile maswali nitauliza hapa kama Mungu hatajaa, yani amjalie hofu, nadhani ngumi zinaweza tokea, lakini kwa kuwa
Usio na hofu. Usihofie nafsi yako. Mimi niko salama.
Lakini kwa andiko, kwa andiko ambayo iko Petro wa kwanza, ningeomba msomaji wetu atusomee hapa, ambaye anasema ni mwanafunzi.
Sina shida na lakini
Naomba unisomee Petro wa kwanza tatu tatu 15.
Petro wa kwanza tatu. Okay.
3:15. Petro wa kwanza 3:15. Petro wa kwanza 3:15 inasema nini?
Inasema muwe tayari siku zote
Muwe tayari siku zote
kumjibu kila mtu
kumjibu kila mtu
auulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu.
Aya, maandiko inasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari juu ya tumaini lililo ndani yenu. Kwa hivyo Kareti TV ama mwalimu Kareti, ningeomba nikikuuliza swali unijibu kulingana na vile andiko inasema, kulingana na vile Petro anasema, anasema tujibu kwa kutukana ama kwa mabishano ama kwa nini?
Inasema
Hebu soma.
Lakini kwa upole,
Kwa upole.
Lakini swali lijibiwe kwa nini?
Kwa upole na kwa hofu.
Na kwa hofu. Kwa hivyo hiyo ni utangulizi mwalimu wangu, ndio Kareti akivuka mipaka unilinde. Sasa haya, mwalimu Kareti, are you ready?
I'm ready to answer every question.
Okay. Swali la kwanza ambalo ningeomba nikuulize, location ya kanisa yako.
Kanisa langu. Kanisa langu sasa hivi hapa Nairobi, kwa sababu tuko hapa mjini.
Tuko mjini.
Ukienda na sehemu za huko Kitui utaipata huko, lakini hapa mjini wa Nairobi utaipata mahali kunaitwa Kawangware.
Kawangware.
Side za Kongo ukiteremka hivyo 56 utapata hiyo kanisa hapo. Linaitwa Kanisa la Mungu na ni kanisa linatumaini Yesu Kristo kuwa ni mwokozi wa nafsi zetu. Sasa hivi hilo kanisa lakini linajulikana kwamba halitumii dawa ambayo ndiyo imekufanya uje hapa ili uthibitishe kuwa ni kweli au ni uongo, au sio?
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Kwanza tuzame hapo kwa dawa. Tuzame hapo kwa dawa. Wakati nasema halitumii dawa, unamaanisha mnatumia nini?
Kabla sijakujibu, nataka kujibu kwa maandiko kupitia maandiko yenye umesoma Petro wa kwanza 3:15. Nisomee sasa, sababu hapo umesoma, mimi nakusomea maandiko ili nikukaribishe kwa darasa yenyewe. Nisomee Wakorintho wa pili 10 kuanzia mstari wa 3 hapo, hiyo sura 10
13.
Mstari wa 3 yani. 10:3.
Inasema, Maana ingawa tunaenenda kwa katika mwili,
Wakorintho wa pili. Maana ingawa, sema tu kabisa kwanza.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Sasa na kuthibitisha kuwa sisi hatufanyi vita kwa mwili, eh? Usihofie nafsi yako, tuko kwa usalama. Endelea.
Maana silaha za vita vyetu ni za mwili.
Basi hatushapi watu ati hakuna kutuaga mtu hapa. Hoja zenye ziko hapa kupitia Biblia. Kama utaogopa Biblia, hiyo ndiyo kichapo yenye utapatana nayo sasa. Endelea.
Bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Hata kuangusha ngome. Endelea.
Tukiangusha mawazo.
Mawazo, kama kuna mawazo ya kama utapigwa vita.
Na kila kitu kilichoinuka.
Na kila kitu Kama mmejiinua.
Kijiinuacho juu juu ya elimu
juu ili kifanya nini?
Na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo.
Tukiteka nyara kila fikira Kila fikira ambayo
Kila fikira ipate kumtii Kristo.
Impate kumtii Kristo. Sasa hivi Mambo TV.
Yes, naam.
Karibu sana kwa hoja lako.
Asante.
Haya, sasa naomba maswali yenye inakutatiza sasa uulize, twende moja kwa moja hadi kwa Biblia.
Haya, swali niko nayo mingi. Sasa hebu nikuulize.
Swali uliza basi.
Kulingana na ile Isaya 31 38 21 inasema Hezekia alikuwa amegonjeka kidonda.
Kidonda.
Na Isaya nabii wa Mungu ambayo
Tutafutie hapo akiendelea kupeana introduction ya.
Isaya
Sawa.
Isaya nabii wa Mungu ambayo walihitaji atoe wasia kuhusu kidonda kile. Aliulizwa akasema watafute mti wa tini ambayo kwa lugha ya kwetu huko, kwa sababu mimi ni Mkamba, tunasemanga ni mkoyo.
Mkoyo.
Mkoyo, watafute mkoyo waweke ile maziwa yake, watoe hiyo waende waweke kwa kidonda, Na huyo mtu atapona.
Aweke ndani ya Ni kweli.
Maandiko inasema hivyo 38:21 Isaya. Lakini sasa wewe unataka kumaanisha mnapona katika jina la Yesu.
Kabisa.
Isaya anaponya mtu kwa jina la tini, yani kwa nguvu ya maziwa ya mkoyo. Sasa ni nani iko sahihi?
Sahihi.
Na kama Isaya iko sahihi, mimi kuenda hospitali kutumia dawa ambayo imetengenezwa kupitia miti, niko na makosa?
Okay, swali maziwa kabisa hiyo. Kupitia kwa maandiko tunasoma vitabu za manabii na vitabu za manabii si kama vitabu zinginezo. Sawa. Sasa Isaya alikuwa anaelezea pale, hiyo ilikuwa ishara, ilikuwa miujiza, na hiyo miujiza yenyewe haikufanyiwa mtu yeyote mwingine pale. Sawa.
Naam.
Sababu ukisoma Nyakati wa Pili 16 utasoma. Unataka kusomewa?
Soma, soma.
Nyakati wa Pili 16:12 inasemaje?
Nyakati ndio hiyo. Nyakati wa Pili 16.
Nyakati wa Pili 16, yani tusijue. Sababu huyo Isaya alikuwa anafanya hiyo ni ishara, na ishara zenyewe hazina formula na hazina nyakati. Ni yani zinamjia mtu mwenye kwa hiyo kwa huo wakati. Ya, soma hiyo usikie nayo.
Kichwa inasema Ugonjwa na kifo cha mfalme Asa.
Inasemaje? Sikia sasa. Endelea.
Na tazama, Mambo yake Asa Ya kwanza na ya mwisho.
Tazama. Asa Uko 12?
Eh, ndio.
Teremka.
Soma 12.
12.
Akashikwa hasa.
Akashikwa hasa.
Na ugonjwa wa miguu katika mwaka.
Aliugua ugonjwa wa kufura miguu, yaani kwa Kiingereza elephantiasis. Endelea.
Ugonjwa wa miguu.
Ugonjwa wa miguu.
Katika mwaka wa 39.
Takribani miaka 99.
Wa kumiliki.
Kwa kumiliki kwake. Ndio, teremka.
Ugonjwa wake ukazidi sana.
Sasa huo ugonjwa wenye ulikuwa unaongelea pale ukazidi sana, ili nataka kukuthibitisha kuwa ishara zinaambatana na mtu. Kwa hivyo dawa, daktari na kunywa dawa ili upone, hiyo si ishara. Ishara ni kitu ambacho hautarajii, sababu mara moja unaiona kwa macho. Soma.
Lakini hakumtafuta.
Hakumtafuta nani?
Hakumtafuta Bwana.
Hakumtafuta Bwana.
Katika ugonjwa wake.
Aya, katika ugonjwa wake.
Bali waganga.
Bali?
Waganga.
Bali wa?
Waganga.
Tamka tena.
Waganga.
Bali waganga. Jina lingine ukiangalia kwa kamusi, jina lingine la daktari ni mganga. Sasa unataka tuende kwa waganga?
Kwa hivyo hata wale wanaenda kwa waganga wamekosea.
Wamekosea kabisa. Nataka kukupa nini, kujibu hoja yako kupitia kwa maandiko. Sawa. Nyakati wa Pili 7:14. Ukigonjeka unastahili kufanya nini, kazi gani? Nyakati wa Pili. Muonyeshe hapo.
7:12.
7:12.
Inasema.
Inasemaje?
Bwana akatokea Sulemani usiku.
14, 7:14. Nyakati wa Pili.
Ngoja. 14 wapi? 14?
Uko 14.
Kuanzia wapi yani?
Anzia hapo 14, 7:14.
Mada inasema Asa atawala.
Ni hapa kweli? Inasemaje hivyo? Uko Nyakati?
Nyakati wa Pili 14. Hapo mwanzo.
Sawa. Hebu angalia Kutoka. Tukitafuta, angalia Kutoka.
Kutoka.
Inasemaje? Ama nikusomee, inasema hivi. Liite jina langu. Liite jina langu na mimi nitakujibu hoja lako. Sawa. Sasa hivi mtu akiugua, yani akiwa mgonjwa, anatafuta jina la Yesu Kristo. Tunaendelea kutafuta maandiko, tutaipata uone mahali hivyo andiko mahali iko.
Naelewa, naelewa.
Sawa. Liite jina langu nami nitakujibu. Ukiangalia kwa ugonjwa, yani mtu anangojea kwa ajili tatu. Mtu anaweza ngojea kwa ajili ya dhambi, na mtu anaweza ngojea kwa ajili ya majaribio, na ili atoke ulimwenguni. Yaani ugonjwa wake kutokana na kifo. Sasa kama umengojeka kwa ajili ya kifo, ukienda kwa hospitali, daktari atakuzuia ili usife? Hawezi akakuzuia. Na sasa kama ni majaribio, tunaangalia pale maandiko nasema kama ni majaribio, soma pale usikie. Kama ni majaribio, usikie. James.
Yakobo.
Yeah, Yakobo tu. Usikie venye nasema. Anza kumi na ngapi? Mbili.
Yakobo 5:13.
Moja, ni kama 1:2. Hapo hivyo. Ama 1:12. Tutaangalia hapo.
Yakobo
1.
1. Anza
12.
Hebu soma tusikie. 1:12.
Majaribu na mateso.
Sawa.
Kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima.
Basi ukikubaliwa utapokea taji ya uzima. Sasa hivi ukiwa umengojeka, utafanyaje?
Bwana aliyowaahidia wampendao.
Basi kama umengojea kwa ajili ya majaribu, umengojea kwa ajili ya majaribu, unafaa kuvumilia pale. Na kama umengojea kwa ajili ya dhambi, unafaa kufanyaje? Nisomee Ezekiel.
Ezekieli.
Kama umengojea kwa ajili ya, tunatafuta kama mtu akigojeka anastahili kwenda kwa daktari. Ezekieli 8, 18, 18:4.
Mimi naona hivi.
18:4. Ezekieli 18:4. Utafutie sasa.
Ezekiel.
18:4. Amefika.
Amefika 4.
Inasema, Tazama.
inasemaje? Tazama.
Roho zote ni mali yangu.
Roho zote ni mali ya Mungu sasa hivi.
Kama vile roho ya baba ni mali yangu.
Sasa kama uko na mtoto wako, mtoto wako, roho ya baba ni ya Mungu na ya
Kama vile roho ya baba ni mali yangu.
Ni mali ya Mungu. Sema tu.
Ndivyo ilivyo roho ya mwana ni mali yangu.
Mali yangu. Sawa basi, sema tu.
Roho ile itendayo dhambi.
Basi kama utafanya dhambi, ni lazima ukufe. Sasa niko na hoja sasa. Ukigonjeka kama kwa ajili ya dhambi, unafaa kupelekea daktari ili akutibu dhambi. Kwa sababu maandiko inasema tu, kama umefanya dhambi hivyo, mnyenyekee Mungu atakusamea pale. Na roho ya Mungu, na roho ya mtu ya Bwana ni ya Mungu. Na roho ya mtoto ni ya Mungu. Sasa hivi nafsi zote ni za Mungu. Ukigonjeka, unastahili kufanya nini? Umesema uende hospitali, hakuna maandiko yanasema hivyo. Kuna hoja zingine?
Nikuulize. Umesema nikigonjeka niende hospitali, nisiende, umesema
yaani ukigonjeka usiende hospitali.
Nikiwa na dhambi, Nipelekee daktari anitibu dhambi.
usitafute Mungu.
Sivyo?
Sivyo. Sasa kama umegonjeka kwa ajili ya dhambi, ukipeleka ugonjwa wako daktari pale, na ni dhambi, ni mapigo ya Mungu, haufai kupelekea daktari pale.
Aya, Mimi wacha niseme hivi.
unafaa kumnyenyekea Mungu.
Kwa hivyo unataka kumaanisha ndio sasa nikigonjeka kwa sababu ya dhambi ama kufa ama huu ama nini yote, nisiende kwa daktari, niende kwa nani?
Uende kwa Mungu. Basi, nisomee nini, James.
James.
James 5:13. Usikie venye nasema hivyo. Kama utagonjeka, kama utapata maradhi, yani, soma.
13.
Sala ya imani.
Sala ya imani.
Mtu wa kwenu, amepatikana na mabaya.
mtu wa kwenu Kama umepatikana mbaya, Mambo TV, utafanyaje?
Na aombe.
Na aombe. Unastahili kuomba. Hufai kwenda kwa hospitali. Endelea.
Ana moyo wa kuchangamka.
Una moyo wa kuchangamka, basi sasa hivi fanyaje?
Na aimbe zaburi.
Usiimbe nyimbo za Lingala, za Mungu. Endelea. Ama reggae. Achana nazo.
Tunaonja.
Endelea tu.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi?
Kama huwezi basi,
na awaite wazee wa kanisa.
Basi waite wazee wa kanisa.
Na wamuombee.
Wamuombee.
Na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Mafuta katika jina la Bwana.
Na hiyo mafuta ni gani?
Mafuta. Okay, kulingana na maandiko ya Mungu.
Ama ni ile tunaona wanarushia watu
ni neema. Kama huyu mtu, yaani ni ile neema ambayo Mungu atakujalia. Kama huyu mtu, maneno ya Mungu yenye utakayomkabidhilia pale. Hayo ndiyo mafuta ya Mungu. Kuna hoja zingine pale?
Sasa nikuulize, kwa sababu kuna maandiko nilisikia. Yesu anasema aliye mgonjwa ndiye ako na haja ya kumuona daktari. Aliye
mgonjwa
ako na haja ya kumuona daktari. Kwa hivyo inamaanisha Yesu aliwapa ruhusa ya watu kuenda kumuona daktari wanapogonjeka?
Okay. Hiyo swali nzuri kabisa. Mnasikiliza hoja hizi? Basi, anaulizaje Yesu mwenyewe wakati alipo
alisema aliye mgonjwa, ndiye yuko na haja ya kumuona daktari.
aliye mgonjwa Basi Yesu alileta nini huko duniani? Alileta imani. Kupitia kwa maandiko ya Waebrania 10 nasema, imani ni kitu ambacho huwezi ukashika kwa mikono yako. Yaani imani ni kitu ambacho huoni kwa macho. Sasa hivi Yesu hakuleta madawa. Yesu, yaani hayo maandiko ilikuwa inaongelelea hivi. Wenye wameugua ama wamegonjeka katika nafsi zao, wanafaa kumuona kwa sababu yeye alikuwa daktari, yeye Yesu mwenyewe alikuwa daktari mzuri kabisa.
Oh, ndio hivyo. Yesu, kwa hivyo mtazamaji, Karedi TV anasema Yesu ni daktari. Yesu ni daktari, kwa hivyo ukifika kwake pale, unapata uponyaji moja kwa moja, yani, live bila shaka.
Live bila. Na maandiko nimepata, maandiko yenye tulikuwa tunasoma liko hapo, Nyakati wa Pili, ile jina.
Ile hasa.
Hapana, ile jina.
Ile jina ukiniomba.
Nyakati. Linasema Liite jina langu. Nyakati wa Pili 7:14.
Haya, na nikuulize Kareti TV. Kuna andiko ambayo inapatikana katika ile Ufunuo 22, inasema kuna mti umemea katikati ya mto. Yaani ule mti uko na matunda 12 yenye majina 12 na matawi yake ni ya kuponya mataifa.
Mataifa.
Unasema nini kama kuna mti ambayo umemea na huu mti unapatikana wapi? Na ni wa kuponya malimwengu kupitia yale matawi yake. Na ndawa ukisoma ile nani, Yeremia 17:5 inasema alaaniwe mtu yule amwaminie mtu na kutegemea ujuzi ya mtu wa mtu mwenye Yaani mtu ya kutegemea ujuzi ya mtu mwenye hodari, mtu hodari yani.
Kabisa. Yaani usija Kiswahili inakupotoka lakini hauna shida yani. Okay, maandiko inasemaje? Yesu ni mzabibu. Sisi ni matawi, eh? Mti ni ule tu. Ukisoma maandiko inasemaje? 14:6, John, the Gospel book. Inasema Yesu ndio njia na ndio kweli, I'm the way, the truth and the life. Si ndio? Hakuna ajaye kwa Mungu isipokuwa kupitia kwa Yesu mwenyewe. Sasa hivi Yesu ndio mti ule ulikuwa unaongelewa pale. Tumeelewana pale? Hakuna mti mwingine. Yeye ndio, sisi ni matawi. Ukienda hapo Mwanzo inasemaje? 1 kumi na nini, 26 inasemaje? Unaweza nisomea? Tusomee.
Hata naijua.
Inasemaje?
Ili uko ni hiyo naijua mwalimu. Inasema pale kulikuwa na mti wa uhai na mti wa
Mti wa mazuri na mema.
mazuri na
Sasa hivi hao watu kweli umesema hao watu walikula ule mti ambao
wa mazuri na mema.
Wa mazuri na mema. Na kulikuwa na mti mwingine Wa uhai.
wa uhai.
Sasa wakakosa kula mti wakakula Sasa wangekula Yesu mwenyewe wangekuwa uhai.
wa uhai, wa uzima.
Sasa huo mti ndio una refer. Reference yake iko pale katika hiyo huo Ufunuo. Ni Yesu mwenyewe.
Oh, nilikuwa nashangaa kwa sababu kabla ufike hapo unaona 21 ya hiyo Ufunuo inasema nikaona inji, yaani ule mji mtakatifu kuteremka. Kwa hivyo tayari dunia ishakwisha.
Ishakwisha.
Na katika dunia ingine ndio unaona sasa mti umemea katikati ya mto. Kwa hivyo wewe umenifunulia hapo, unaonekana unaelewa hizi vitu. Yaani hapo sina hoja ingine. Labda nikuulize kuhusu mambo ya Paulo na Luka. Paulo anaandika katika salamu zake anawasalimia Wakolosai, Wakolosai kwa sababu Paulo hajawahi fika Wakolosai. Alikuwa amefungiwa kule Roma, katika zaduri la Roma. Anasema Wakolosai, mji wa Kolosai ulikuwa maili 160. Lakini anasema mlihubiriwa habari ya uzima na mkono wa Epafrodito. Lakini anawatuma salamu, anawatumana salamu kwao na anaanza na kusema Luka yule tabibu. Ukisoma 4:10 ama utusomee?
Hebu soma hivyo.
4:10 Wakolosai.
Soma.
4:10 Wakolosai, chapter msomaji.
Wakolosai.
Wakolosai 4:10. 4:10. Inasema nini?
Inasema Aristarko
Inasema Aristarko
Aristarko
aliyefungwa pamoja nami
aliyefungwa pamoja nami Amewasalimia.
awasalimu. Na Marko
Na Marko
mjomba wake Barnaba
Marko mjomba wake Barnaba
ambaye mmepokea maagizo kwa habari yake, akifika kwenu mkaribisheni.
Soma.
Na Yesu aitwaye Yusto. Hao ni watu wa tohara. Tena hao peke yao ni watendaji wa kazi pamoja nami kwa ajili ya ufalme wa Mungu, nao walikuwa faraja kwangu.
Hebu kuna mwalimu, kuna kitu inapotea hapa.
Hapa.
Hiyo 10 inasemanga ni salamu za Paulo, eh. Anasema Luka, Luka, eh.
Uko Kolosai 4:10
Niko Wakolosai 4:10.
Anza 14.
14. Haya. Haya, 14 soma. Haya, ndio hiyo.
Luka yule tabibu mpendwa.
Aha, Luka yule tabibu mpendwa. Hapo ndipo palipo na hoja sasa ambayo ningetaka ichimbike hapa. Nijimbike na watazamaji wangu. Wananifuata bado, wananipenda. Na mwenda msubscribe mama, msubscribe huko.
Inaitwa subscriptions.
Yeah, hiyo jina ngumu.
Ni ngumu kutamka.
Haya, soma.
Na Dema.
Na Dema.
Wanawasalimu.
Wamewasalimu. Kwa hivyo Luka tabibu na Dema wamesalimu.
Okay.
Luka tabibu.
Nilikuambia hoja zako ni maziwa kabisa, yani ni nyepesi sana. Jaribu weke hoja zito. Sababu ukiangalia kwa Biblia sasa mwenyewe, Yesu mwenyewe anasema hivi. Kuwa kama nimekusomea nikakwambia yeye ndiye njia na ndiyo kweli. Yesu wakati alipatana na Petro akivua samaki pale, Petro alipomuita wakaenda kufanya kazi ya Mungu, alimwacha aache kuvua samaki amfanye mfuaji wa mioyo za watu, si ndio?
Nani?
Sasa yeye mwenyewe hakuenda na kazi yake, aliacha kazi yake pale, basi akamfuata Yesu. Hivyo hivyo Luka alikuwa anatibu watu, lakini aliacha kazi zake na akamfuata Yesu, sababu Yesu ndio alikuwa daktari mkuu. Si ulisoma yule mwenye alikuwa amelala miaka 38?
Nilisoma.
Usisoma. Si ulisoma? Basi aliambiwaje? Yesu alifika pale akamwambia, "Inuka na enda." Sababu Yesu mwenyewe ndio alikuwa daktari yule mkubwa. Sasa hivyo Luka mwenyewe aliacha kazi zake za utibabu. 19:19 inasemaje? Mark.
Marko 19.
No, no, no. Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 19:19. Inasemaje? Matendo ya Mitume 19:19.
Inasema.
Inasemaje?
Na watu wengi katika wale waliotumia mambo.
Mambo kama gani?
Mambo ya uganga.
Ya uganga, udaktari. Sasa kama wewe unasema ati Luka alikuwa daktari, alikuwepo mmoja wao. Sawa, hawa ni mitume. Rudia tena.
Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga.
Mambo ya udaktari, jina lingine kwa kamusi, mganga ni daktari. Endelea.
Wakakusanya vitabu vyao.
Vitabu zao, sababu mwenye alikuwa analeta ugonjwa wake unaandikwa hapo. Elephantiasis, typhoid. Alikuwa anaandikwa. Wakakusanya vitabu zote.
Wakachoma.
Wakavichoma moto mbele ya watu wote.
Basi, leta hoja zingine. Hapo kuna hoja nyingine.
We, hapa naona nitabatizwa.
Utakumbali, tutakupeleka kwa
Hapa nitabatizwa. Sijui tunaenda na nani mwenye amejitolea. Tufuate kweli, kwa sababu
ni wengi, hata nyinyi mnatazama hapo, muelewe kuwa Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Basi ni neno la Mungu ambalo tumeyaiamini na ndiyo compass ya kuelekea mbinguni.
Haya.
Hoja zingine?
Nafikiri niulize swali ya mwisho.
Uliza basi.
Nauliza hivi. Nauliza, eh? Ndio hiyo. Nauliza hivi, kuna huyu mtu alikuwa anaitwa Bartimayo ambaye aliinua sauti yake akasema, "Mwana wa Daudi, naomba kuona." Yesu alikuja akatema mate chini, akakoroga matope kidogo hivi, Akawa kama kitu inaweza umba.
Ndio.
Akamchukua yule mtu akampaka matope kwa macho, na akamwambia, "Enda katika
Hoja yako nimeiona. Fungua maandiko kidogo. Jibu hoja yako. Sasa unataka kumaanisha Yesu alimpaka ndawa?
Nataka kumaanisha alipakwa ndawa.
Hapana, nisomee. Hapana, hapo unaenda vibaya. Nisomee Mwanzo 1:29, 26.
Mwanzo 1:26.
Haya, 26. Mwanzo 26. Sikia.
Mungu akasema.
Mungu akasema.
Na tumfanye mtu.
Na wakiwa na nani? Na tumfanye mtu, sababu Yesu mwenyewe alikuweko. Tumfanye mtu.
Kwa mfano wetu.
Kwa hivyo ina maana walikuwa wengi. Yesu alikuwepo. Sawa. Mwanzo maandiko inasema kulikuweko neno, nayo neno ni
Ni Mungu.
Ni Mungu. Sasa hiyo neno ikakuja kurefer ni Yesu mwenyewe, kwa sababu Yesu alikuwa pamoja na Mungu. Basi Yesu ndio muumbaji wa watu na anajua parts za mtu ambazo mtu anastahili kuumbwa. Sasa Yesu ni muumbaji. Alikuwa amefanya uumbaji tena.
Kwa hivyo pale alimuumba ule.
Alimuumba yule.
Nimeelewa, nimeelewa hiyo.
Basi.
Kipofu kaumbwa macho.
Kabisa.
Yes. Haya, mimi nafikiri sina swali lingine. Labda nyinyi ambayo mnaona hii video mtuachie maswali hapo kwa comment section. Ndio, kama kuna swali ambayo mwalimu Kareti anaweza kujibu, atakujibu.
Basi.
Mimi yangu nimejibika. Nirudishe mic kwa Mwenyekiti.
mwenyekiti.
Asante sana. Asante sana. Asante sana Mambo TV.
Kareti TV. Nadhani Mambo TV uko sawa kabisa na maswali yako.
Uko sawa.
Uko sawa kabisa. Asante sana Kareti TV.
Asante.
Kwa kujulisha Mambo TV kuhusu hii deni lako.
Aka, asante.
Tunashukuru sana. Pia msomaji wetu ametusomea Biblia kulingana na venye imeandikwa.
Na usalama Umekuwepo.
Na usalama.
Usalama umekuwepo. Hakuna yule ambaye alikuwa anasema. Hivyo nyinyi watazamaji, okay, mfuatilie sisi, yani Kareti TV na Mambo TV, Ili tupate kujua ule ukweli wa Biblia.
Na Mambo TV. Okay.
Okay.
Yes.
Thank you.
Thank you.
We shall meet another day.
Thank you much.
Thank you.
Next time.
Next time. Karibu. Asante.
Asante, asante, asante.
Bye bye.
Awe.
Ĩtwa jina.
Online.